Unasema kweli? Ha. Sasa huyu Rahma, sasa huyu naye anakosea. Kwa sababu mtu nimeshamwambia 200,000 ndio ya yule mtoto. Sasa yeye amechukuaje yeye? Yeye alivyosema kwamba ana shida, anataka afungue duka lake la nguo. Nimempa hiyo hela. Sasa yeye mtu amefiwa, anashindwa kutoa hiyo hela. Ha. Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mimi nakuja huko na nitazungumza. Kwa sababu hela mimi ninayo na nimekuja nayo.
Yaani mimi nimechoka. Umesikia bwana shemeji?
Nakusikiliza
Yaani kama vipi mimi niuze nyumba ama wewe uje umchukue mjomba wako mkakae kwenu huko Mgogodo.
ndugu yangu, sikilize ndugu yangu.
Mimi sina hata kitu kimoja sasa hivi ndani, vitu vyote vinaibiwa.
Hili swala limefika sasa katika kwanza kugombana sisi wenyewe kwa wenyewe, na sisi kama ndugu, hili tuliona tangu zamani sana kwamba huyu mtoto unavyomlea wewe ni matatizo ya baadaye. Ndio maneno ya Waswahili, kuna maneno wanasema kwamba mwana mleavyo ndivyo kuavyo. Haya, angalia sasa.
Unajua mama yake alikufa kwa pressure kwa sababu kaibiwa vitu vidogo vidogo mpaka mara mwisho anaibiwa cheni, hereni na vitu vyake vingine vya dhahabu, pressure ikampanda. Kumbe mwizi yeye.
Sasa sisi siku zote tumekuwa tunaongea kama ndugu, vikao tushavifanya sana. Matokeo yake vikao unaona kwamba sisi tunamnyanyasa, tunamuonea, tunaona wivu, sijui nini na vile, tukawa tumeliacha. Sasa angalia hapa lilipofikia. Angalia ilipofikia. Baba yake wewe ndio hivyo, kila siku mashtaka mashtaka mashtaka. Aje huko aje kufanya nini?
Sasa hivi amekuwa mwizi mkomavu, amekomaa kwenye wizi.
Kwa tabia zake hizo hapa aendelee huko huko. Huku bwana, watu mwizi hawana sibile naye, hawamkimbizi wala nini wala nini, wanamaliza kijadi.
Sasa mimi nimeshuhudia kama amekuwa mwizi mzoefu siku aliyofua shati lake.
Maisha huko hataweza.
Inaonekana siku ya kuiba, kaliiba mwenyewe shati lake ili aingize siku kwenye wizi.
Unaona sasa? Ndugu yangu huyo atakufikisha pabaya. Haya.
Mimi simtaki bwana.
Naona kabisa mwisho wake sio mzuri hata kidogo.
Hapa mtaani napata malalamiko, watu wananiheshimu. Lakini
Sasa ndugu yangu, chukua maamuzi sasa hivi.
maamuzi ndio nataka nimlete kwako.
Chukua maamuzi sasa hivi.
Akae na wewe sasa.
Huku hatoweza, huku wanamaliza kijadi, mambo kama hayo hawachezei chezei. Na anachotakiwa kufanya akija huku ni kazi.
Shemeji, ukija nyumbani kwangu utanionea huruma.
Jioni.
Yaani ukija nyumbani kwangu utanionea huruma. Sina hata kitu kimoja, vitu vyote kaiba.
Ile TV nayo uliendaka kununua ulipotoka zako sijui wapi ile TV ya ukutani.
Kaiba.
Aya.
Kitanda kauza.
Aya.
Nilitaka kununua kitanda juzi lakini nafikiria nitalalia siku moja tu, siku ya kwanza. Siku ya pili ataiba. Yaani mimi nimechoka, siwezi mambo hayo.
Wewe mzee. Wewe baba. Kwa hiyo wewe ndio umemtuma, si ndio?
Nani?
Nimemwambia lile koti lina mizimu mbalimbali, kila mfuko na mizimu yake.
Ni nini mimi sijaelewa bado? Nini shida?
Lakini mtoto alivyokuwa jambazi hajaogopa wala nini, kalikaba.
Itakuwa mkwere huyo.
Sasa unauliza jibu. Sasa hapa siondoki wewe baba wewe mpaka nipate vitu vyangu.
Wewe
Amechukua pochi yangu ina hela 420,000 za vikoba. Kachukua simu yangu, kachukua saa yangu, kachukua nani ya cheni yangu, kachukua bila kusahau funguo.
funguo ya nini sasa?
Tia nyumbani.
Anaenda kwako?
Mzee wewe hujui inavyouma ukiibiwa.
Ah, dada sio.
Haujui, yani haujui wewe, haujui.
Funguo ya nini sasa yeye? Nisikilize mama. Mimi mwenyewe nina majonzi makubwa sana. Humu ndani nikikuingiza kama nimekuingiza kwenye ukumbi. Sina TV, hakuna kitu chochote, sina kiti, sina chochote, hata kitanda kauza.
Sasa hivyo si vya kwenu. Ameuza vya kwenu. Mimi vitu vyangu ndio navitaka sasa hizi. Hapo lile koti litamletea madhara. Mimi nakwambia, mimi nataka vitu vyangu.
Subiri mama.
Mpigie simu mwambie lete vitu vyangu yani.
Ana simu sasa yule, ana simu.
Mimi navurugika mimi, navurugika mimi.
Wewe ushawahi kumwona ana simu? Nisikilize mimi. Nisikilize mimi. Mimi mwenyewe najisikia vibaya. Unajua hata wewe kama mzazi ukishaona kwamba mtoto wako anafanya mambo tofauti kwenye jamii, haikufurahishi. Mimi siwezi kulifurahia hili.
Mzee, ngoja nikwambie kitu. Sisi majirani tunajua kama mwanao ni mwizi. Lakini sisi tunavumilia, tunavumilia kama wazazi kwamba tukimpeleka polisi wewe mwenzetu tutajisikiaje?
Yaani mnachofanya mimi nimekipenda pia.
Lakini sasa tumechoka.
Mimi nikutolee mfano mmoja. Mama yake alipofariki, sawa? Nimemwambia kwamba kule hospitali tunadaiwa, mama yako hatuwezi kutoa maiti yake mpaka tulipe. Usiku tumekaa kwenye msiba, tumelala hapa. Ananiambia hatuwezi kufanya marumba tukaiba ile maiti. Mjua unaibaje?
Yaani mzee wangu, ninachokwambia mimi from my heart ndani, Sitoki hapa.
Yaani kutoka moyoni.
Ehe. Sitoki hapa mpaka nipate vitu vyangu. Na hakuna kitu kinaniuma kama rangi ya yule mtoto.
Sawa.
Kijana mweupe, rangi ile kweli ya kwenda kuichezea kwenye ujambazi.
Kwa angekuwa mweusi ungelizika. Kuibiwa na mwizi mweusi.
Sio mbaya, unaweza ukasema yule mtoto mweusi na rangi na roho yake nyeusi. Sasa yule mtoto mweupe kweli unakuwa mwizi.
Basi wewe usiondoke, vumilia.
Ah, siondoki mimi.
Mimi nataka nifikirie hapa nini nafanya ili unipe gharama zako nijue nafanyaje.
Yaani siondoki. Siondoki baba, hapa nataka vitu vyangu vyote, yaani nataka vitu vyangu.
Ndio kuchota maji.
Utalipa wewe, utalipa.
Asema mwenyewe nikutoe mkono nikutoe kichwa. Dogo, nikutoe mkono nikutoe kichwa. Nakuuliza nikutoe mkono nikutoe kichwa. Achana na huyo kwanza. Wewe. Weka simu hapa.
Utalipa. Utalipa wewe.
Weka hiyo simu hapa. Weka simu wewe.
Mwisho wa kuwasiliana.
Raji comment mwenyewe. Jisearch mwenyewe. Jisearch mwenyewe. 200. Umeniona mimi dubu ye? Eh? Umeniona mimi dubu? Unatembea na 200?
Hii itasaidia kwenye masikio.
Masikio nani? Sikiza dogo wewe. Wewe. Yaani mimi nakuibia kisalabu kweli yani wewe. Umeelewa bwana? Hebu fanya shingo yako namna hii. Umeona hapa? Yaani wewe mrembo tu hapa mara moja tu. Kiwiliwili kule, kichwa kule. Au ni test? Ni test.
Hakuna baba.
Tulia wewe. Tangia uzaliwe ushaikufa wewe. Eh? Mimi siogopi chochote, mimi nishachanganyikiwa.
Sicho
Yaani mtaa huo wote uliza Mkwele Nunda ndo mimi. Ndio maana nimekuambia nimekuibia kistaarabu sana, sijachukua nguo wala viatu. Dogo, dogo. Bado upo? Bado upo? Nikuibie roho tena? Hata 100 una kwenye mfuko.
kabisa.
Tembea. Baba. Dogo ni sababu umeuramba namna hii, alafu una 200 kweli? Mmoja kucheza dubu. Leo nakusanya mtaa mzima leo.
Mimi na watu nataka niwasiliane nao kama BK. Hapo anashindwa kuelewa. Mkubwa mimi siwezi kukubali kama hivi. Ndio mimi nakwambia odi odi humu ndani. Odi.
Nini?
Mwanao ndio mimi wakunikaba. Mzee mimi mpambana nyinyi napambana. Dada huyu kumbe na pia unaishi nyumba hii. Mimi napambana napigana kila siku. Yule anakuja ananikaba mimi.
Kakukaba.
Amerika.
Ah.
Mama, umeona? Mejisaji mwenyewe, mejisaji mwenyewe. Yule ameshinda hata kugunduaga mimi kama na watu wakubwa. Mimi na watu wazima. Shemeji yangu mimi mwenyewe mjeda.
Sasa sikia niwaambie kitu.
Mzee hivi kweli hivi.
Subiri kwanza nikwambie ndugu yangu. Mimi mwenyewe unavyoniona hapa kanikaba kachukua kila kitu. Sijui unanielewa vizuri. Hapa nilipo nimesema sitoki hapa mpaka nipate vitu vyangu.
Nyona wewe.
Sasa mimi naona hili jambo lishakuwa zito. Mzee, tusindikize polisi.
Njoo
Subirini kidogo.
Tusindikize polisi, manake polisi ipo kwa ajili ya watu kama hawa.
Nisikilizeni basi. Nisikilize.
Sisi tunaendelea kuwafuga.
Huyu polisi atakwenda. Kwanza mmeniheshimu sana mpaka leo mjampeleka polisi. Sawa eh? Mimi mwenyewe limenichosha hili jambo. Nahitaji sasa msaada wa serikali. Niwaombe kitu kimoja.
Unarudishe mimi simu yangu tu.
Niwaombe basi mnisikilize vizuri. Huyu mama niko naye muda mrefu sana. Tumekaa hapa tunasubiri.
Sio kwamba niko hapa napenda.
Najua.
Nataka vitu vyangu.
Una mambo yako, una majukumu yako, una nyumba yako. Nasema hivi, tukaeni ndani. Hatuwezi kuongelea barazani muda wote wakati tunamsubiri.
Mzee sio njoo.
Sasa ndani kwenyewe kwa kukaa kwenyewe hakuna, hamuna kiti, hamuna chochote.
Ndo kaiba yeye vyote hivyo. Yaani haya mnaoibiwa si yenyewe peke yenu.
Sasa njoo. Mzee tungeenda kuzungumzia polisi.
Tutaenda polisi sasa, lazima tuende na mtuhumiwa. Hatuwezi kwenda wenyewe.
Sasa baada tukikaa ndani tutazungumza na polisi dakika ngapi?
Karibu. Karibu, karibu.
Mimi nawaambieni nataka vitu vyangu. Hey, huyo hapa.
Mkamateni, mkamateni, mkamate.
Kwa hiyo umenyang'anya koti langu ili uvae, si ndio?
Ngoja basi Kwanza.
Simu yangu.
Ngoja kwanza.
Simu yangu mkubwa.
Nilikwambia ile koti lina mizimu.
Mkubwa, simu yangu. Unajua kumbe.
Ah, wewe ngoja leo akupige.
Hebu subiri basi. Kani mimi TCRA.
Njoo simu yangu, nataka simu yangu.
Hebu ngoja basi kwanza.
Sasa wewe Malingo, kumbe nguvu unazo ulinyang'anyaje?
Eh? Ah, njoo mpanga, panga.
Wewe mbona umshiki?
Mimi shemeji yangu mjeda.
Ngoja basi.
Masikini usiogopa majirani wewe.
Ngoja ni basi kwanza.
Eh?
Hebu niacheni kwanza.
Ah, sio akuache tu.
Niacheni kwanza eh.
Mali zao ziko wapi? Vitu vyao ulivyoiba viko wapi?
Sasa si ndio niacheni tuongee kwani?
Ulivyoiba humu ndani vyote mimi babako naweza nikasema sawa, lakini sio sawa pia. Sawa sawa. Vya
Sema sikia baba.
Ngoja basi, hebu niachie kwanza.
Mbaya zaidi koti langu umevaa.
Ngoja.
Nimekwambia hili koti lina mizimu ya watu. Wewe umelichukua umelitundika tu mwilini. Nataka vitu vyangu vyote hapa.
Eh?
Polisi.
ampe vitu vyake.
Eh.
Wow, uniacha 200.
Wewe 200 bado unayo? Ngoja kwanza, subiri basi kwanza.
Polisi wataenda.
Polisi.
Dada.
Twende.
Polisi, polisi ndio kwenye.
Nisikize basi kwanza.
Malingo, shika huko tuendelee mbele.
Ngoja basi kwanza dada.
Twende twende polisi.
Sikiliza bwana. Unajua nyinyi mnasema polisi.
Twende polisi.
Unajua sikiliza, kutamka polisi rahisi.
Ah, subiri, subiri kwanza.
Ila polisi kubaya ujue.
Kwani unaibia?
Polisi jela kubaya.
Polisi sio kubaya.
Ngoja ni basi kwanza.
Polisi sio kubaya.
Baba, rahisi kusema polisi.
Polisi ni sheria.
Sawa. Lakini sasa polisi mnaitamka kirahisi rahisi tu, lakini kule kubaya. Polisi jela sio sehemu ya mchezo.
Haya, wewe unajua uhalifu sio mzuri. Kwa nini sasa unataja sasa hivi polisi kubaya? Kwa nini unaiba?
Najua.
Kwa nini unaiba sasa?
Baba mimi naiba.
Unajua mhalifu sehemu yake ni wapi?
Polisi ni kazi yao unajua nini?
Eh.
Ni usalama wa raia na mali zao.
Eh.
Ndio sisi ndio raia sisi.
Unasemaje polisi kubaya?
Kwa mimi nitaenda kama raia au mali?
Raia ndo hawa.
Eh?
Na mali zao, wewe unaenda kama mwizi.
Raia ndio sisi.
Ngoja kwanza baba.
Twende polisi.
Baba sikiliza mimi, lakini baba unataka wewe.
Polisi utaenda. Ninataka nini? Nimeiba na wewe?
Mimi sijaiba na wewe. Ila mimi sina kazi.
Nimekufundisha mimi kukaba? Ukiniambia huna kazi ndio sababu ya kuiba, sio kweli. Kuna vijana wangapi hapa tunawaona mtaani?
Ndio.
Wewe waone vijana wenzako wanasukuma maji hapa, wanauza maji kwenye matoroli. Waone wanaoendesha bodaboda, waone wanaoendesha bajaji, waone wanakuwa makonda kwenye madaladala.
Akimbia huyo.
Wote wanatafuta riziki wale. Hakuna njia nyingine ya wewe kufanya zaidi ya kuiba.
Tena sio hao tu, hata wenyewe hawana wanaokota makopo hawa. Si kazi ile.
Hakuna kazi nyingine ya kufanya zaidi ya kuibia watu.
Akimbia hapa uone.
Sheria za nchi haziko hivyo.
Mimi sikimbii.
Wewe ni mhalifu.
Tuue eti.
Kwa hiyo kama wewe sio kuua. Sheria sio kuua.
Baya hiyo, baya.
Sheria huyu tumpeleke kwenye mikono salama.
Usichukue sheria mkononi.
Mikono salama tunazungumzia polisi.
Baba, hata mikono yako si salama mpaka niende huko.
Polisi sasa
Polisi ndio mikono salama.
Hata ya baba.
polisi sasa watakachofanya, watakaa, watakagua kesi yake, wataipeleka mbele mahakamani, mahakama, sheria itapita.
Kesi ipi? Kesi jela.
Hawezi kuchelewesha kweli huyu.
Hakuna mahakama kuchelewesha.
Lakini anilipe kwanza vitu vyangu.
Mimi sio kama vile mnapokuja kunilalamikia najisikia vizuri, wala sio kwa sababu huyu mwanangu mimi nitetee uhalifu.
Ndio. Ndio.
Siko tayari. Huyu apelekwe polisi, polisi ifuate nafasi
Sasa ewa. Sasa katika wababa niliokuwa na wategemea ndio hii.
Alafu mimi nyinyi nitawalipa.
Ngoja kwanza. Nani we kaka, ngoja kwanza.
Ah, twende, hamna kaka hapa.
Ngoja kwanza baba.
Ungekuwa kaka zako ungewahi.
Ngoja na mimi niongee.
Twende.
Ngoja basi kwanza, ngoja kwanza.
Uongee nini?
Mimi nasemaje? Ngoja kwanza.
Eh, ngoja.
Subiri basi kwanza.
Msikilize, msikilize.
Subiri basi. Subiri basi kaka.
Ah, sema, sema sasa, sema.
Mimi nasemaje? Mimi kikweli bana nimejifunza.
Eh.
Maneno baba aliyoniambia mimi kibinafsi yameniingia kwenye moyo nafsi yangu.
Afadhali, ehe.
Si umeelewa? Mimi kuanzia leo sikufichi. Kama sina kazi bora nijifunike na neti na mashuka mengi nilale tu kuliko kwanza mambo hizi.
Eh. Twende sasa.
Mimi nimetubu. Mimi sirudii tena.
Sawa.
Jamani mimi si binadamu kama nyinyi.
Asiyefunzwa na mama,
Polisi, polisi sio kuzuri jamani.
Tumekuelewa, twende.
Subiri kwanza.
asiyefunzwa na mama anafunzwa na ulimwengu. Sasa twende kwenye ulimwengu.
Sasa ndio nakwambia kuna
Twende kwenye ulimwengu.
Ngoja jamani, polisi sio pazuri jamani.
jela chuo cha mafunzo.
Mafunzo ya nini bwana Kwani VETA kule bwana?
Utaenda kule utajifunza, kuna kapenta,
Vaa koti langu wewe.
Hiyo nipelekeni VETA basi kama
kuna gereji.
Twende kwenye ulimwengu.
mnataka mafunzo.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.